Bwana. Jinga nini? Changamuka pale bwana. Pumbavu. Wewe nini wewe? Wewe. Jinga. Muone. Woga hapo bwana. Wewe. Pumbavu wewe. Tako la nini? Kimbia bwana. Jinga nini?
Mjukuu wangu,
Bibi.
ni lini sijui nipate nafasi nikusuke hizi nywele zako. Wewe ni mjukuu wangu mzuri sana. Na hasa ulipofikia kwa umri wako ulipofikia, ndo wakati wako wa kupendeza. Hapa sasa mjukuu wangu, kuna kitu nataka nikupe. Umekiona hiki kitu?
Bibi, nini?
Hupasi kuogopa na hupasi kustuka. Hizi ni mila zetu toka enzi ya mabibi, mabibi na mpaka kufikia kwangu mimi. Na hata hawa mama zako wakubwa, mama zako wadogo, wote walishakabidhiwa. Na sasa hivi mjukuu wangu, imefikia nizamu yako wewe. Na pale inapofikia muda kama wenu na rika kama lenu, ndo tunakukabidhi kitu hiki ambacho kinakuwa ni ulinzi kwako, na utakuta unafurahi kwenye maisha yako. Umekiona mjukuu wangu? Hiki kitu mjukuu wangu ni siri, na ndio maana nimekuita, tupo mimi na wewe ili nikukabidhi hiki kitu. Mjukuu wangu, unatakiwa uweke sehemu za siri.
Bibi, nikiweke sehemu za siri?
Sehemu za siri. Shika basi mjukuu wangu, hutakiwi kuogopa.
Shoga yangu. Yaani nakwambia leo nimechoka. Mwili unaniuma. Yaani nahisi hapa mwili wote huko unaniuma. Sina hata nguvu. Sijui leo imekuwaje. Maana sio kawaida yangu.
Shoga yangu na wewe, labda umechoka kwa sababu zile kashikashi za usiku za shemeji ndio kakuchosha huko.
Shemeji yako wapi? Unajua jana hata hajalala pale nyumbani. Nimelala peke yangu. Ila ninavyojisikia, yaani nahisi kama nimelimishwa eka 3 au 2. Jinsi mwili unavyoniuma hivi.
Asa hapo shoga yangu, sikia nikwambie. Wewe naye umezidi shoga yangu. Yaani mtoto wa kike unatakiwa uamke saa 12 leo kweli, wewe umelala mpaka saa 6. Usichoke. Malaika wote shuti shoga yangu wamekuinamia. Si unaelewa? Kwa hiyo hapo cha kufanya usiku unaelekea kisimani. Pale kisimani vimaji vipo vya baridi baridi.
Ndio.
Uoge shoga yangu, mwili upate kuchangamka, si unajua?
Haya basi poa, subiri niende kisimani nikachote maji, kirudi baadaye basi.
Haya ndugu wangu, BFF wangu wa faida.
Haya baadaye.
Hakuna kama wewe. Mwanga toka lini nakaa na udugu? Yaani ungejua kazi unapopenda uchawi kuliko chochote yani. Eka mbili tu hizo. Yaani hizo eka mbili. Niko eka 3 eka 4. Wewe ndio utatoka ukiamka asubuhi leo ndio wewe weta kule. Salamu wewe uwezi. Bado hujasema. Yaani leo ndo nina kazi na wewe usiku nitakufanya kama boda boda. Hey, ninapopenda hayo mambo.
Cha ajabu kinachokuliza ni nini?
Bibi, mimi siwezi.
Uwezi nini? Uwezi nini? Unanikosea kabisa unavyosema uwezi. Sisi wazee wetu wakati wanatukabidhi hivyo vitu hatukusema hatuwezi. Tulivipokea. Alafu nikwambie mjukuu wangu, umepata bahati. Hivi vitu unakabidhiwa hapa. Wenzio wanaenda kupandisha milima, wanavuka mito, wanaingia mapolini na wanapotea kabisa. Mpaka leo hawajarudi. Sasa wewe unakabidhiwa kiurahisi hapa kitandani, alafu ukasema hauwezi.
Lakini bibi unanionea.
Wewe nakuonea nini?
Unanikosea. Na mimi nina kusikilizwa.
Haya, wewe unatakaje nikusikilize?
Nachokwambia, yani kama utakataa kupokea hicho nilichokupa, utamfuata mamako makaburini. Naona umeuchoka ulimwengu eh?
Kwa makao. Hivi uogopi eh?
Niogope nini?
Sio karibu wako wewe na Nyamaega. Shogangu mtaa mzima. Yule mwana anasifikana kwa uchawi upo. Na usio mwili linene vile kama nyama za watu. Wewe uogopi eh?
Yaani nyinyi mnapenda kuzusha mambo yasiyokuwa na ukweli nyinyi. Sasa yule dada ana uchawi na wapi, wapi na wapi?
Ah, shauri yako.
Usichokijua yule dada. Yaani mdada yule ni mstaarabu. Ananikea. Yaani hana mambo ya Kiswahili Swahili mnayozungumzia nyinyi. Mbona mnapenda ku Yaani nyinyi mnataka ushoga wetu mimi na yeye uharibike? Yaani
Pole shoga yangu. Hilo kama ulijui wewe. Mtaa mzima huko nakwambia. Yaani akipita shida tu anamuogopa anatetemeka. Yule mwanga mpaka mwanga tena tena uwanga wake wanga Pro Max. So wanga mdogo mdogo, yani kashabobea kabobea tena. Na kutoka kwenye kazi sijui. Sasa wewe ndugu yangu unakuona unavyocheza naye. Tena unakuona huruma kabisa. Ila yote 9 10. Usije kaambia kama mimi nimekwambia shoga yangu.
mimi naanzaje kukutaja? Naanzaje kukutaja nikae chini nianze kumhadithia mambo kama hayo? Hilo kitu iko kitu sawa. Sitoka chini kama mambo hayo. Kwanza friji langu linagandisha.
Cheza na cheza naye mwisho wa siku nao ingie kwenye chama utajua mwenye shauri yako. Mimi naweza nguko.
Haya.
Kwa hiyo.
Baadaye.
Shangazi, kuna kitu mimi nataka nikwambie, maana naona maisha yangu yanapoelekea sio pazuri.
Chiku, kitu gani kuniambia? Hebu niangalie. Niambie. Niangalie usoni. Una nini? Tayari umekujaza. Niambie una nini? Chiku, una mimba? Una kitu gani? Chiku, una mimba. Chiku, mimi ni mtu mzima najielewa. Huko ulipotoka wewe mimi nishapita. Mimi nishapita. Unajisahau? Una shida gani? Chiku, kama una mimba, yaani kama una mimba, nitakunyonyoa mimi maji ya moto. Mshenzi wewe. Una haya wewe? Hivi una akili kweli wewe? Una shida gani mwanangu? Yaani nani kukudanganya? Eh? Chiku, umeniaibisha. Mbona mloko bado sana? Ulikuwa unakimbilia nini? Haya mambo yapo na ungeyakuta. Una kitu gani?
Umeshtuka nini?
Mkuu, mbona mchana?
Mchana, muda wa kazi, hatuna muda wa kulala sisi.
Sawa mkuu.
Nipe rejesho mjukuu wako umefikia wapi?
Mkuu, naendelea kuongea naye kwa sababu si unajua wale ni watoto wadogo. Kwa hiyo anahitaji kuongea nao kwa muda mrefu.
Mtoto wadogo. Usicheke naye bwana. Ukipuuzia nitakupa dharau.
Hapana mkuu.
Yule Chiku ana nyota kali. Yaani yule tukimpata yule mjukuu wako yule, vitu vyetu tutafanya kwa urahisi. Mnaelewa?
Mkuu ndo alishughulikia.
Puuzie sasa nikupe adhabu.
Hapana mkuu, nimekuelewa.
Ba, usipuuzie mama. Na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mlale na wanja bisampelela mama na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mlale na wanja bisampelela na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mlale na wanja bisampelela mama na wanja na wanja na wanja na wanja mimi mlale na wanja bisampelela.
Shoga yangu. Leo na ubuyu wa moto moto.
We.
Tena na ubuyu. Shoga yangu hapa mtaa mzima. Ujue unanuka. Tena unanuka haswa.
Hapo shoga yangu, mara umefika unaniambia una ubuyu mtamu, nipe shoga yangu na ubuyu zangu tumungunye wote kama Victor kama wa kawaida, tumungunye wote udugu wangu. Umefika hapa umeniweka roho juu juu, yani mwage wa ubuyu.
Nataka kukusisitiza, usinitaje. Usinitaje kabisa. Hey. Nimekutana na mamu njiani. Kaniambia, huyo shoga yako si unaokaa naye, si mchawi. Wewe mwenyewe jiangalie, utaambukizwa uchawi. Ule unene sio amri ya Mungu. Unene ule minyama nyama uchawi ile. Si na nini, wanaua vifaranga, si vitu gani vitu gani.
Hebu subiri kwanza mama.
Maneno ndo kaniambia maneno hayo.
Hapo tulia udugu wangu. Kwa hiyo mama Mungu kakusimamisha wewe njiani kuniambia mimi mchawi.
Ndio wewe shoga yangu, nafikisha kwako ndugu wangu.
Hey. Yaani huyo mama Mu kakaaga mbuyu, si kama ataweza kuzitafuna. Mimi mchawi, nafanania na uchawi unafanya na udugu wangu. Nafanania na uchawi.
Aka ufanani kabisa na uchawi. Unafanana wapi na uchawi? Vitu viwili kwanza tofauti. Mimi mwenyewe nilishangaa nilivyoambiwa hivyo.
Yaani wa uchawi sijui hata una rangi gani. He, kwa udugu wangu mimi ninapopita huko kote, naenda kisimani kuchota maji, naenda shamba udugu wangu, kumbe mimi naonekana mchawi, naonyeshwa vidole.
Wanakuchora.
Jamani. Haki ya Mungu, nachoka udugu wangu. Sasa sikia nikwambie udugu wangu. Nakuomba. Wewe mimi naenda mtu na BFF wake.
Aswa lako la kwangu.
Langu lako, lako langu. Mimi niko kwa mchawi udugu wangu, si nikakwambia. Si nikitaka nikuingize.
Kabisa.
Mimi udugu wangu sio mchawi.
Kabisa.
Yaka, kwanza siujui, sijawahi hata kuona. Naisha kuona kwenye kideo, maana sio video kideo. Sio unanielewa udugu wangu? Sasa mimi ninachokuomba ukisikia umbea wowote mtaa, mimi niko busy.
Nakuelewa
Si unajua mwenyewe sina shoga, sina jirani, zaidi ya wewe hapo ndio udugu wangu.
kabisa shoga yangu.
Kwa ukizisikia zile habari, naomba niletee.
Hata usijali. Kwa hilo tu, nitakufikishia mengi. Nitakufikishia mengi. Ila ukweli ndio huo shoga yangu nilokuambia. Ila usinitaje, nakuomba kabisa usinitaje.
Hapo kwenye kukuhusisha udugu wangu, mimi friji langu zima. Friji langu sio bovu. Si unaelewa? Friji langu linagandisha ile ngingi ngingi. Wewe fanya, yaani umemwambia mtu hujamwambia kisiki. Si unaelewa?
Sawa, hapo ndo ninapokuelewa shoga yangu.
Usichoke kuleta habari zile moto moto. Ila huyu mama Mu, yani mama Mu wake Mungu, yani kakanyaga moto sijui kama ataweza kuuzima. Mimi mchawi. Wewe si unaifanya na kimdomo mdomo sana. Sasa leo utalima hapa. Unatangaza mimi mchawi. Lima. Kwa nguvu, haraka haraka. Na ukitoka hapo kuna shamba langu la bondeni kule. Utakiwa ulime huku huku huku. Wewe unakuwa unakaa mdomo mdomo sana kutoa siri za watu, si ndio? Sasa leo nakufunga kwa mdomo mdomo kako. Lima vizuri, lima vizuri.
Shangazi, bibi anataka niingize kwenye chama cha uchawi. Hata kuna siku alinipa kitu kama kibuyu na akataka niweke sehemu za siri. Nilimkatalia ila bado anaendelea kunikomalia. Na hata ile siku niliyokuja nilikuwa nataka nikwambie ukweli, ila nikawa naogopa nikikumbuka vitisho vyake. Maana aliniambia nikikataa nitamfuata mamangu marehemu.
Che.
Shangazi.
Hicho unachoongea unakaa nacho. Sio kwa hapo unataja janja janja.
Ndio.
Basi sawa, anyamaza kulia. Usijali. Nitakusaidia. We mama, naulizia kwa mzee Mashilingi.
Kwa mzee Mashilingi ndo salamu eh?
Ha, yaani watu wa kijijini bana. Yaani salamu sijui mnaona kitu gani? Kwani nikusalimia itakuwaje?
Kwa hiyo salamu nachagua mjini na kijijini. Mimi nilikuwa siyajui hayo.
Ha? Nionyeshe bana kwa mzee Mashilingi niende.
Sawa dada. Huyo mzee Mashilingi unamjua ukimwona?
Namfahamu.
Kwa hiyo nyumbani kwake ndio wapajue. Haya, pita huko, ongozaga huko. Watu wa mjini wanadharau.
Eti watu wa kijijini sijui ni nani. Ah, nenda huko leo umeavagaa leo. Na utayavagaa tena leo. Utarudi tena hapa hapa kunitafuta.
Kula vizuri bwana wewe. We, yaani wewe kula hapo mkavu kama nti. We.
Naomba nisaidie. Ninakokwenda sijui. Huko nilikotoka nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Bibi Chiku, ujinga wako, upumbavu wako wote naujua. Chiku kaniambia kila kitu. Mzee mwenzangu, acha hayo mambo. Chiku ni msichana mdogo sana. Yaani Chiku bado umuhimishe aende shule, umuhimishe afanye maisha yako. Unataka kumpa mchawi? Kweli? Hivi uchawi kula kulisi? Kabisa? Mbona Chiku msichana mzuri? Ana muonekano. Kwani useme maadili mema? Usimwongoze kwenye mstari. Akaja akawa na maisha yake, akasoma shule nzuri, akusaidia hata wewe. Uchawi, kweli uchawi? Unausaidia nini? Au utampa kitu gani cha ajabu? Zaidi tu kumpa matatizo mtoto. Embu acha basi hayo mambo.
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Wewe na mimi nani mwenye uchungu na mtoto? Unajishaua sasa hivi kwa sababu unamwona mtoto amekua wewe. Yule si mjukuu wangu mimi? Yule si mtoto wangu mimi? Ndo aliyemzaa yule. Kwa hiyo wewe kinachokuuma ni nini? Nikimuingiza kwenye uchawi, nimfanyeje? Wewe haikuhusu. Hujaleta hata sentano wala chembe chembe yote. Sikuwaoneni hata kidogo tangu kaachwa na mamake kwa mdogo hapa. Sikumuona hata mtu afike uwanja huu kuja. Leo ndio mnajishaua. Sasa uangalie. Hapa ulipokuja hapa. Usicheze na mimi sawa? Cheza huko huko mtaani. Umenielewa? Cheza na miti, midizi, minazi, lakini sio mimi. Nadhani unifahamu eh? Na kama unataka nawe karibu. Naona unamwonea donge mtoto anavyotaka kumpa cheo eh?
Kweli mfisi wa busara. Alafu mkubwa akikosea, siku hizi hateti unaambiwa unakosea. Alafu jirekebishe. Wewe mtu mzima, acha ujinga. Uchawi ni ujinga, ni umasikini. Mpuuzi wewe. Mtu mzima ovyo, acha upumbavu wewe.
Ni umasikini, ni ujinga.
Ujinga.
Kwa hiyo unataka nikuingize wewe? Ndio vitakutana huko huko angani, vya Mwafrika na vya mzungu. Hebu sogea nawe hapa, umbea tu.
Bibi, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kuwaza hapa. Dada Chiku uchawi hataki na familia baba yake hawataki. Ona washaanza kukuandama bibi. Huu uchawi si unipe mimi, nishakwambia na utaka, unipe mimi.
Umeongea vizuri mjukuu wangu. Yaani ninachokwambia mjukuu wangu, kwa Chiku kuukataa uchawi sio rahisi.
Sasa utafanyaje? Na ameshakataa bibi.
Ah, hawezi kukataa. Chiku itabidi aukubali uchawi kwa sababu kwenye chama chetu ndio wamemchagua. Na alafu vile vile hawezi kukataa kwa sababu Chiku nimemlea mimi mwenyewe tangu yuko mtoto mchanga. Kwa hiyo inabidi afuate matakwa yangu mimi. Kila chochote nitakachokiongea itabidi akifuate. Au shangazi zake, sijui baba zake unawaona wanakuja tu sasa hivi. Kwa hiyo kwa Chiku ataupokea uchawi. Ndaongea naye vizuri sana. Na vile vile mjukuu wangu, nawe kama uchawi unautaka, ikifika kipindi chake tu utakabidhiwa uchawi mjukuu wangu.
Kweli?
Ehe, na utaupokea uchawi bila wasiwasi.
Nitafurahi bibi, maana naupenda sana mimi.
Utafurahi eh? Basi ngoja ongezeke ongezeke kidogo mjukuu wangu. Ukifikia wakati mimi ndawaambia wenzangu kule, basi tutakukabidhi na wewe.
Sawa, nitashukuru sana.
Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu.
Sawa.
Umenifurahisha mjukuu wangu, yani katika leo.
We!
Mungu mwana. Ama agwetile njala. Lido kumwona jojo. Unono kumwona jojo. Yeba. Yeba. Agwetile njala. Lido kumwona jojo. Mama, unono kumwona jojo. Yeba. Yeba. Agwetile njala. Kiuno feni. Jinga nini? Huyu inabidi tumule nyama. Nasemaje?
Ndio mkuu, tena nikakoleza moto sasa hivi.
Ba, na mapaji yake ndivyo naona hivyo. We.
Mkuu, nina wazo.
Ndio. Hicho gani?
Huyu tumkate ulimi.
Ndio.
Aende akafanya kazi na maskuli wenzake.
Ah, tumpigishe kazi. Tumkate ulimi change.
Ndio.
Kama nimeelewa hiyo. Ba. Kama nimeelewa, hapo vipi hapo?
Sawa mkuu.
Ba. Ndio. Tukimkata ulimi unampigisha kazi mpaka kome. Jinga nini? Unavamia miji ya watu. Dunia tamu. Dunia chungu mama. Dunia tamu mama, dunia chungu. Alo, dunia tamu mama. We, dunia chungu. Dunia tamu, dunia chungu mama. Dunia tamu mama, dunia chungu. Ama, dunia tamu. Alo, dunia chungu. Iya. Dunia tamu, we, dunia chungu. Yao.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo mwanangu.
Salama. Mamangu, samahani, naomba kwanza nikuulize. Hivi ulipotoka huko hakuna binti ambaye umekutana naye ni mwembamba hivi, alafu mweusi, sura yake pana pana?
Macho yake kama yametoka hivi.
Ndio huyo huyo mamangu. Umemwona eh?
Sijamuona.
Hujamuona?
Sijamuona.
Yaani huyu mgeni wangu toka jana. Nimemwambia ashukie hapo kwa mzee Chenji.
Wewe ndio umempoteza baba. Hebu jaribu kuangalia angalia katika ulizia nyumba hadi nyumba, unaweza ukamuona.
Basi sawa mamangu, baadaye sema nikamwangalia hapo.
Haya. Kumbe ndo mgeni wake. Jeuri nyingi. Na jeuri alikuwa nayo ndugu yako kutoka mjini. Asalimii wala nini. Kwanza tayari leo uchulo kama kunisalimia. Umekiona hiki kitu?
Bibi ya nini?
Hupasi kuogopa na hupasi kustuka. Hizi ni mila zetu toka enzi ya mabibi, mabibi na mpaka kufikia kwangu mimi. Na hata hawa mama zako wakubwa, mama zako wadogo, wote walishakabidhiwa. Na sasa hivi mjukuu wangu, imefikia nizamu yako wewe. Hiki kitu mjukuu wangu unatakiwa uweke sehemu za siri.
Bibi, nikiweke sehemu za siri?
Eh.
Mungu wangu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Sasa takuwa ameelekea wapi? Maana na hiki kijiji kinavonuka uchawi. Tawaambia nini ndugu zangu mimi mpaka wanielewe? Mungu wangu.
Tofali mpeleke pale. Kule. Haya, changamuka hapo. Haraka haraka bwana. Yingine. Changamuka bwana. Haya, beba tofali hiyo. Mbao. Takoma leo. Beba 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 beba. Haraka. Chukua. Aha. Aha, zito. Utajua. Haraka bwana. Ingine. Ujeuri mwenzi muone. Na wewe tako gumu. Kimbia. Pumbavu. Hao ndio dawa yao watu kama kwa komoa. Jinga nini?
Msomali bwana, hata nilivyokuona ndugu yangu. Maana na ndugu yangu namtafuta toka jana mpaka leo ninavyokuambia. Sijamuona na hata sijui ameelekea wapi mpaka muda huu. Alafu isitoshe hapa mtaani ni mgeni, ndo nazidi kuchanganyikiwa. Yaani sijui hata ameelekea wapi. Maana akili yangu yote inapata moto.
Kwa kweli dadangu, sijamuona huyo mtu. Na hii jambo niliyopita sijakutana mtu yoyote yule. Ila usijali. Kama nitamuona, tamleta kwako.
Yaani Msomali nitashukuru sana. Yaani ukimuona naomba uje pale nyumbani haraka sana. Na kuomba, maana yule ni ndugu yangu, tena ni ndugu yangu wa damu. Sijui hata itakuwaje Mungu wangu.
Na
Basi sawa. Mimi naenda baadaye basi.
Usijali.
Haya basi fanyie hivyo.
Aha. Kumbe kijiji watu wakijui eh? Wache nyeshe tuone panapovuja.
Why? Why tumunga mwana? Why? In the house. Why? Tupali hapo tuna vinu. Tuntawaje chikwa wenangona mene. Amanyike awe mwabi wa kujoa. Akankuma muno kumya. Kankuma muno kumya. Na muno kunkumba. We, tupali hapo tuna vinu kumanyika mweo. Ama chasho. Metado lindi. We. Oh. Kiko. Kiko we. Ida nduiga. Nduiga nkaja. Watu ni bonangono mene. Tunamanyika utia kutumanya watu. Watu siboko bwana. We, ama? Tayari upo kwenye timu. Timu ya watu wabaya. Sindi wachawi kabisa kiboko ambao hakuna kutugusa kabisa. Kiboko yao, wakuu wao. We sigareti. Dunia tamu mama. Dunia chungu mama. Dunia tamu. We, dunia chungu. Nanchuche kumalanga malala kuna ndunga iya. Nanchuche kumalanga malala kuna ndunga iya. Goya go, goya go, goya go. Ah, saisona, sangalama sangalama saisona, sangalama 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 saisona, sangalama sangalama saisona, sangalama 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 sangalama. We.
Vipi dada Chiku, mbona umenishtua hivyo?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya? Umeota nini kwani?
Nimeota nakabidhiwa uchawi.
Sasa kukabidhiwa uchawi ni ndoto mbaya? Eti nimeota ndoto mbaya. Sema una bahati. Mimi ningekuwa wewe, du. Ningekuwa na furahi. Ila ndio hivyo. Sasa sikia, sitaki siku nyingine unishtue kwenye vitu vya kipuuzi kama hivi. Pisha nilale mimi.